Habari, welcome tena katika channel ya Peter Mbuligwe, na mimi ni mtu wako wa nguvu Peter Camilius Mbuligwe. Katika video ya leo, inatokana na swali ambalo aliuliza mtazamaji anaitwa Hezron Mlalwe. Aliuliza swali moja. Aliuliza mbolea ya urea ina kazi gani kwenye nini? Kwenye mahindi, naomba ujuzi. Swali kama hilo liliulizwa. Sasa twende kwenye pointi. Video ya leo inatokana na hilo swali. So acha tujibie kwamba urea ina kazi gani kwenye zao la mahindi. Na urea, tuulize kwanza urea ni nini? Urea ni mbolea ya chembe chembe, ni mbolea hizi ni mbolea za chumvi ambazo ni za viwandani, zinatumika sana sana kwa ajili ya kukuzia. Na urea hususan kazi yake haswa urea ni kukuzia, na wengine hasa wanatumia kuzalishia. Na urea ina ratio ya 46% ya nitrogen, na nina kirutubisho kimoja tu ni urea. Kirutubisho hiko ni nitrogen ambayo ina 46%, tofauti na mbolea nyingine yoyote. Hamna mbolea ambayo ina nitrogen ya juu kama ya urea. So twende kwenye swali kama alivyouliza ndugu Hezron Mlalwe, amesema urea ina kazi gani kwenye mahindi. Hapo tumeelezea urea ni kitu gani. Kwa hiyo kazi ya urea hasa nielezee kiujumla kazi zake. Kama tulivyosema awali, kazi ya urea ni kukuzia, na vile vile inatumika katika mazingira mengine, vile vile inatumika kama kuzalishia mimea. Na urea kazi zake kwenye mahindi ni kuongeza mazao. Ila mimi kwa ushauri wangu, mimi kwa uzoefu, kwa sababu mimi naongea kile ambacho ninakifanya, bali siongei ambacho sikifanyi. Ila ninakushauri wewe kama unalima mahindi, nakushauri kama unalima mahindi, urea itumie once tu, hasa pale muda wa kukuzia kwenye mahindi. Na kwenye mazao ya mboga mboga kama hoho, nyanya, pilipili hoho, pilipili, sikushauri utumie urea. Urea ina kirutubisho hiki kimoja. Kwenye mimea mboga mboga ya matunda urea haifai. Labda urea inafaa hasa labda kwenye mazao labda ya uyoga, watu wanachanganya kwenye vimeng'enya, labda unaweka kwenye mipunga pale muda kukuzia vile vile, lakini kwenye kuzalishia sikushauri. Ina kirutubisho hiki kimoja, kwa hiyo utakuwa na upungufu, mmea wako utakuwa na upungufu wa baadhi ya madini katika mmea wako. Hivyo ninakushauri katika mahindi tumia kwenye kukuzia tu. Kwenye kupandia tumia DAP. Umeona? Alafu kwenye kukuzia mahindi, kwa sababu leo tupo kwenye kipengele cha urea, hizo mbolea nyingine hatutazigusia. Kwenye kipengele cha mahindi kukuzia tumia urea. Kama inawezekana, ukiwezekana piga chini kabisa, tumia NPK. Kwenye mpunga vile vile urea, kama unaweza kukuzia tumia urea. Ila kama ungeweza, kuna mazingira rafiki ya kupata NPK, piga chini urea, tumia NPK. Sasa urea inatumika sehemu zipi haswa mpaka bwana wewe Peter unasema kwamba urea piga chini? Sijasema usipige chini. Urea inasaidia sana kwa kwenye kukuzia hasa mazao ya nafaka. Urea is the best choice. Ila kwenye inapokuja kipengele cha kuzalisha, my dear friend, my brother and sister, sikushauri utumie urea. Mnanipata eh? Sikushauri utumie urea. Kama mazingira rafiki hapo ya kupata NPK tumia. Urea ni nzuri hasa kwenye nafaka. Nafaka, mboga mboga, matembele, Chinese, kwa sababu ile inazalisha, inaleta, inafanya majani yaongezeke kwenye mboga mboga kama Chinese, sukuma wiki, figiri, mnafu, majani ya maboga. It's a good choice, ni good choice, ni chaguo zuri kwako wewe, tumia. So bwana Hezron Mlelwa uliyeniuliza swali bwana, mimi nifanyaje au urea ina kazi gani kwenye mahindi?
Nimekupa some facts kuhusu urea juu ya mahindi. Kwenye mahindi ni nzuri, ila kazi yake hasa ni kwenye kukuzia. Usitumie kwenye kuzalishia maidia tu. Kwenye kuzalishia bora utumie keni au NPK. Hasa hilo ni somo jingine kuhusu keni na NPK. Siku special kwenye video nyingine nitaelezea keni, NPK, DAP, SA, mopu, minjingu zina kazi gani. Leo tulikuwa tunaongelea urea kwenye mahindi kama ndugu Hezron alivyoulizwa. Nashukuru. Kama huja subscribe ndugu yangu, naomba subscribe channel yetu ya Peter Mbuligwe, maana tutadondosha video zinazohusiana na kilimo, mimea kiujumla, vyakula, na nashukuru. Endelea kuwa karibu.